Kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania, kuinua ubora wa elimu na mafunzo.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Balozi Dr. Batilda Buriani, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, Comrade Rajab Abdulrahmani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Comrade Selemani Sankwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia elimu, utamaduni na michezo, pamoja na waheshimiwa Mwanahamisi Saidi, Mheshimiwa Hamis Taletale, Mheshimiwa Rose Busiga na Mheshimiwa Hassan Kungu, wajumbe wa kamati ambao wamejiunga na sisi, na nawashukuru sana kwa kuja kuungana na waziri wetu mkuu. Waheshimiwa wakuu wote wa wilaya mlioko hapa, Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Ali Gugu, Naibu Waziri na Katibu Mkuu Hamisi Abdalla Saidi, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, pamoja na Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara yetu, Balozi Elke Wilsch na mabalozi wote mlioko hapa, wenye viti wote, wakuu wa taasisi, viongozi wetu wa dini, Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana shehe wetu uliokuja hapa na Mheshimiwa mchungaji mlioungana na sisi, viongozi wote mlioko hapa, nikatishe tu itifaki kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ratiba yako iko tight. Naomba tu nitoe kwanza shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kututia moyo, na umekuwa ukifanya hivyo, na yale uliyoyaona kule uwanjani na ukafurahi ni matokeo ya wewe mara kwa mara kuja kwa maonyesho ya MAKISATU na kuwatia moyo wa bunifu. Ndio kazi nzuri hiyo. Tunakushukuru umekuja tena kuungana na sisi. Tunashukuru sana mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako yote kwa kazi nzuri mlioifanya katika maandalizi haya, tunawashukuru sana. Shukrani za pekee kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwa washiriki wote waliokuja hapa, wote asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina salamu maalum. Mbunge wa hapa Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwa anataka kuja sana hapa kuwa kwenye mapokezi ya kukupokea wewe na kushirikiana na wanatanga jiji pamoja katika shughuli hii muhimu, lakini ametumwa, yuko Geneva Uswisi, ameshindwa kuwahi kuja kwenye siku hii muhimu. Anakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, anawasalimia wote wanatanga mlioko hapa. Na lazima niongeze kusema ukweli, maonyesho haya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalishaamuliwa yatafanyika katika mkoa mwingine nje ya Dar es Salaam na Dodoma, lakini kwa ushawishi wa Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wa viti maalum kutoka Tanga na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye vile vile ni waziri wa afya, walishawishi sana maonyesho haya yafanyike hapa Tanga. Haya ni matunda ya kazi nzuri ya wabunge hawa na wabunge wengine wote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wabunge wote wa mkoa wa Tanga wote kabisa, wote wameongea na mimi. Wewe ndio msimamizi wetu, wewe ndio tunakuomba ruhusa ya kuondoka, na unajua majukumu ya pale wizarani, mtu huwezi kutoka hivi, hasa kama ni waziri na wengine hata kama ni wabunge kwenye kamati, lakini wanaungana na wewe, wanakusalimia sana. Kila mmoja wao kwa wakati wake amezungumza na mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni matokeo ya uunganishwaji wa maadhimisho ya kitaifa ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo ni maarufu kama MAKISATU yalikuwa yanaratibiwa na wizara, na pia maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliokuwa yanaratibiwa na NACTVET, na maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliokuwa yanaratibiwa na TCU. Yote kwa pamoja yamefanywa kwa muda huu huu, na uunganishaji huu ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kilele cha MAKISATU jijini Dodoma kilichofanyika tarehe 11 Mei 2021. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo yako waziri wetu mkuu. Aidha, kwa kiasi kikubwa uunganishaji huu umeimarisha ushiriki wa wadau na hadhi ya maadhimisho kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya mwaka 2024 yamepata mwitikio mkubwa wa wadau na taasisi zaidi ya 140 zinazoshiriki mijadala na maonyesho ya bunifu na teknolojia mbalimbali. Kati ya hizo kuna bunifu na teknolojia zenye sifa na zinajibu changamoto za kiuchumi na kijamii Hivyo serikali kupitia COSTECH itaendelea kuchukua hatua zinazolenga kuziendeleza na kuzibiasharisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati unatembelea kwenye mabanda humo uliuliza hawa baada ya ubunifu mzuri wanaenda hatua gani? Chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe ukiwa msaidizi wake mkuu, tayari tuna utaratibu ule ambao ulituelekeza kwamba COSTECH iendelee kuwabeba kuhakikisha kwamba tunawafikisha sokoni ili waendelee kufanya kama biashara kwa yale ambao wameshayagundua. Kwa kutambua kuwa elimu bora ndio msingi wa rasilimali watu yenye ujuzi na ubunifu, wizara imeanza kufanya juhudi mbalimbali katika kama sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ambayo imepitiwa na kutolewa toleo la 2023. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitataja yale ambayo tunayafanya sasa hivi kwa ajili ya kuendeleza sayansi, ukiacha haya ambayo tumeona hapa. Kwanza, kama unavyofahamu, chini ya uongozi maelekezo yenu viongozi wetu wakuu, serikali sasa hivi inatoa scholarship kwa wanafunzi wote wanaosoma masomo ya sayansi high school, wakifanya vizuri sana na wakiamua kwenda kuendelea kusoma sayansi katika vyuo vyetu vya ndani, wanasomeshwa na serikali 100% ili kuchochea wanafunzi wengi zaidi wasome masomo ya sayansi, wasome masomo ya uhandisi, elimu tiba, hisabati na tehama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mwaka huu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ndio unatupelekea maelekezo hayo, unatusimamia, tumeongeza Samia Scholarship. Tuna kitu tunaita Samia Scholarship Extended ambayo Tume ya Nguvu za Nyuklia, kwa sababu ya uhaba wa wataalamu wa nyuklia hapa nchini, ambayo ni mahitaji makubwa sana katika maeneo ya hospitali na kadhalika. Sasa tumeagiza kama mlivyotuagiza, watatoa scholarship kupeleka vijana wa Tanzania kusoma nje kwenye vyuo vizuri bila kujali kama wameajiriwa ama hawajaajiriwa. Tutaangalia passport zao na wao wamefanya vizuri katika masomo yao ya vyuo vikuu hapa, wapate scholarship ya kwenda kusoma nje. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara inaendelea na hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha fursa na ubora wa elimu nchini kwa kutumia tehama na teknolojia nyingine za kufundishia na kujifunzia. Mifano ya hatua hizo ni pamoja na mkakati wa taifa juu ya matumizi ya teknolojia za kidijitali katika elimu ya National Digital Education Strategy, utoaji wa mafunzo kabishi kwa walimu na mradi wa Smart Wasomi ambao utajumuisha kuanzisha madarasa janja, yani smart classes, yanayotoa fursa ya kufundisha wanafunzi katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Mradi huu unatekelezwa kwa ufadhili wa UNICEF na balozi wake yuko hapa, tunashukuru sana, pamoja na Airtel na mtendaji mkuu wa Airtel yuko pamoja na sisi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aidha, siku ya leo tutakuomba baada ya hotuba yako kuzindua hicho kituo. Pamoja na hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachukua hatua mbalimbali, lakini moja niitaje ili niweze kukuomba uongee na hadhara hii kwamba kwa mara ya kwanza kabisa serikali sasa hivi inatoa tuzo kwa watafiti katika maeneo ya sayansi, elimu tiba na uhandisi ambao wamefanya ugunduzi wa hali ya juu ambao wamestahiki kuchapishwa kwenye majarida ya juu kabisa duniani. Kila aliyefanya hivyo kwa chapisho moja tunatoa shilingi 50,000 kwa wale waliofanya hivyo. Kama wako watatu watagawana, akiwa mmoja anachukua zote, ili kuhimiza watu kuendelea kufanya machapisho kama hayo kwa ajili ya kuendeleza sayansi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba kwa haraka haraka na kwa kuokoa muda vile vile kwamba watapita hapa mbele yako kukabidhiwa vyeti vya pongezi, lakini cheki zao ziko tayari na fedha zitaingia kwenye akaunti yao kwa kazi kubwa walioifanya. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niishie hapa. Leo ni siku yako, ila nitakuomba yafuatayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nitakuomba uongee na hadhara hii, kwa kweli na hamu sana ya kukusikiliza. Baada ya hapo nitakuomba uzindue mradi wa Smart Wasomi ambao ni afua inatoa fursa kwa mwalimu kufundisha wanafunzi katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Uzinduzi utafanyika pale. Baada ya pale tutakuomba urudi jukwaani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kutoa tuzo mbalimbali. Kwanza kwa wale wanasayansi ambao ni wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wanastahili tuzo baada ya kufanya machapisho ya tafiti zao kubwa, na vile vile kutoa vyeti kwa washindi wa mashindano ya kitaifa ya ujuzi, wale ambao Mrisho alieleza wataenda kuwakilisha taifa letu kwenye mashindano huko nje. Watakuwa ni wawakilishi watano katika nyanja tano, mmoja mmoja tu atafika hapo, pamoja na kwamba kuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na vile vile mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba kuwatambua wadau na wafadhili mbalimbali ambao wamefadhili shughuli hizi kama namna ya kuhitimisha siku ya leo. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba sasa ukahutubie hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.